So watu wengi ambao wana maono makubwa, tunasema kwa nini akili yao haitatui matatizo makubwa?
A lot of people who have big vision, why can't they solve problems?
Walikuwa wanaangalia mapornography.
They were watching pornographic content.
Hii ni madhara ya kwanza unayoyapata unapoangalia picha za ngono. Uwezo wa akili unashuka.
This is the first effect that you get.
Lakini jambo la pili, unapata tatizo la hisia.
Number two, you have problems of emotions.
Kila ulichozoea sana ukikiona kinapoteza ladha.
It does not have any,
Kila unachokiona sana kinapoteza taste, ladha.
whatever you see loses its taste.
Unachokiona sana.
Whatever you see a lot, it loses taste.
You see the most, it lose the taste. Na ndio maana tunapowafundisha wanandoa tunasema hata kama umeolewa na mwanaume wako, bado hata ukiwa ndani ya nyumba jifunze muda wa kujisitiri na muda wa kuweka mitego. Unafikiri kwa nini? Akiwa anaona kila saa kila mahali, yani unalala tu ovyo ovyo, sasa unakaa tu ovyo ovyo, yani hamna cha maana, yani sio kama mnanielewa. Haya, nimewapa somo la baadaye.
You should live in modesty even in marriage.
Kujisitiri sio swala la sasa hivi tukiwa hujaolewa. Kujisitiri ni swala la sasa hivi ukiwa hujaolewa na kuoa na baadaye pia.
Modesty is not just a topic of now, even after.
Lazima ulinde thamani yako.
You should guard your value.
Thamani yako haiishi kwa sababu umeoa au umeolewa.
Your value does not end when you get married or not.
Lakini hisia yako itaharibika haraka sana unapokuwa ni mtu wa kutazama mapicha ya ngono.
Your emotions will be changed very fast when you looked at pornographic content.
Mungu akusaidie sana.
May God help you.
Kama naendelea sema amina.
If you understand me, say amen.
Hii, sema amen.
Say amen.
Unataka kutembea na Mungu kwa muda mrefu?
You want to work with God for a long time?
Utakatifu.
Holiness.
Epuka mapicha ya ngono.
Flee from pornographic content.
Mmenisikia watu wa Mungu?
Do you listen to me?
Hii ndo dhambi ambayo imebakia sasa hivi. Haya, kwa mfano, watu wanaojichua. Hii, hebu sema kwa jina la Yesu, na waombea watoto wangu.
It's in the Jesus' name. I pray for my children.
Mungu anusuru na ubaya ambao siwezi kuuona.
I cannot see.
Let me show you this. Sasa hivi tumefika dunia ambayo, listen, dunia ya sasa, hata ukimwona binti yako ana ukaribu na binti mwingine uliokithiri, inabidi watenganishe.
We've gone into a world, the world of now. If you see your daughter close to another lady, you should actually separate them.
Unafikiri kwa nini?
Why?
Kwa sababu sasa hivi kuna usagaji.
Because there is lesbianism.
Binti wanasagana wao kwa wao.
Lesbianism.
Hata tukimwona sasa hivi wanaume wameshikana namna hii, tunawahofia.
When we see men touching each other because of gayism,
Kwa nini? Kwa sababu kuna ushoga. Hii ni mbaya sana. Nani ambaye umewahi kusikia mtu anafumaniwa na anajichua? Umewahi kusikia? Umewahi kusikia mtu amefumaniwa anafanya masturbation? Lakini watu wanafanya hivyo kwa siri na hamna anayejua. Umewahi kusikia? Umewahi kusikia mtu amefumaniwa? Basi ongela yake. Ha! Kwenye magari. Ai, ai, ai. Sasa huo ni usodoma. Huo ni usodoma. Sasa hiyo sio sasa hiyo sio sasa tunayoizungumzia sisi. Hiyo tunazungumzia huo unaosema ni usodoma na ubalazuri. Wanaofanya hivyo ni wale wanaitwa mabalazuri katika Usodoma na Gomora. Ubalazuri katika Usodoma na Gomora. Mnavyoniangalia watumishi, kama mambo yanayohubiri hayapo duniani. Yaani mnavyoniangalia, yani kama leo nimekuja na injili mpya ambayo Paulo hakuiagiza.
you're looking at me like I came with a new gospel that Paul did not talk about.
Mnisikilize ninachowaambia.
Listen to me.
Unachokifanya kwa siri, watoto wako watafanya kwa siri.
Whatever you do in secret, your children will do in secret.
Fanya vitu vingine vyema na vizuri. Mungu aliniambia, Fadhili, kama nataka kuwa na kanisa zuri,
Do good things. If you want to have a good church, listen.
nisikilize. Akasema fanya mambo mazuri sirini, washirika wako watafanya kwa siri mambo mazuri, na ikiwa yeyote atafanya jambo lolote baya, nitakwambia, kwa sababu atakuwa sio mmoja wako.
He said, make sure you do good deeds in the secret. And if somebody does a bad thing, I will tell you. Because it will not be one of you.
Sio, umenisikia hii?
You listen.
Yaani Mungu aliniambia mimi ili kanisa liwe zuri, hata kama ni maelfu, lakini mimi nifanye vizuri sirini,
Do good deeds in the secret.
ili wanaonifuata nao wafanye vizuri sirini.
So that the followers should do good deeds in the secret.
Ikitokea mtu akiacha njia ya Mungu sirini, akija mbele yangu hata kuwa wangu.